Hili lingewezekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo tuna makriticize. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Wakati unaambia mtu niko na maono ya kufanya namna hii, anakwambia haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimwambia niko na maono ya kujenga nyumba, anakwambia huna uwezo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Elisha aliposema hilo neno la Bwana, yule mtu alikuja kuvunja maono. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kama vile kuna watu wameingia ndani ya maisha yako, wanavunja maono ya kile ambacho unafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Waambie washindwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Elisha hakusikia huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hata Yesu alimwambia utaona, utaziona lakini hutazila.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao ni wazuri sana kwa kuvunja maono za watu.
Hallelujah.
Unaenda kwa brother ama kwa sister unamwambia niko na maono ya kufanya hivi na vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kukutia moyo anakwambia hilo jambo haliwezekani.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kukutia moyo anakwambia hilo jambo hauna uwezo wa kulitimiza. Hebu tusikie.
Amen. Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hutakula.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Elisha alimwambia, utaangalia kwa macho yako lakini hautakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Wataona baraka zako zikikusaidia lakini hazitawasaidia wao. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Utapita na yaani utapita ukiwa salama ama ukiwa na gari yako ama ukiwa katika watakuona ukiwa kwa nyumba yako lakini hawataingia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana baraka zako ni zako.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana waliona ni kama haitafanya nini? Haitatimia.
Amen. Basi walikuwapo watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe?
Wakasema aje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaambiwa basi kulikuwa na wanao, yani wanakoma wa ukoma wanne. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakasemezana wao kwa wao, mbona tukae hapa na tufe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbona wewe ukae katikako kasingo ukufia hapo? Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Mbona ukae katikako kakibanda ukufia hapo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao watu walikuja wakajua hapa tutakaa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasemanga ukitaka change lazima pia uchange.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitaka kuchange lazima pia wewe akili zako uchange. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Hao watu naamini kuna mmoja alianza.
Amen.
Akasema, brother, wewe unaona hapa hivi tunakaaje? Hai maisha ambayo tunakaa hapa si mzuri.
Amen. Hallelujah.
Tumesikia njaa siku mingi na maadui zetu wako na chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Wakachukua hatua ya imani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuendelee.
Tukisema tutaingia mjini mna njaa, nasi tutakufa humo.
Aha. Amen. Tukisema tuende mjini, mjini kuna njaa tutakufia huko. Vile wengine wanasema nitaenda Gishagi nikalime. Maisha ya Nairobi imekuwa magumu.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine wanasema ati nitatoka Nairobi niende Gishagi nikafanya biashara huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hao watu walisema tukatoka hapa twende mjini, mjini pana njaa tutafia huko. Tufanya nini?
Hallelujah. Amen. Nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile.
Na tukizidi kukaa hapa tutakufa milele.
Haya, twende tukaliendee jeshi la Washami.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya basi twende tukaliendea lile jeshi la Washami.
Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu.
Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Bwana Yesu asifiwe.
Basi amen.
Ukumbuke Washami walikuwa ni maadui wao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Washami walikuwa wanapigana na wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa hiyo hao watu wana wa ukoma pia nao walikuwa ni wale watu walikuwa ni maadui zao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wakasema tutafanyaje? Tumesikia njaa. Tukikaa hapa hivi tutazidi kukufa.
Amen.
Hapa ndio inakuja hatua ya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Walifanya nini?
Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo cha Washami, na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu, kwa maana Bwana alikuwa amewasikilisha Washami kishindo cha miendo ya magari.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Bwana alikuwa anataka hatua ya imani. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Alikuwa anataka wainuke mahali wako waanze kutembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipokuwa wakitembea miguu yao ilisikika ni kama farasi wengi wanatembea. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Na maadui waliposikia wakatoroka.
Katoroka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaacha chakula chao, wakaacha dhahabu zao, wakaacha farasi zao, wakaacha kila kitu yao.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana anataka Uondoke mahali huko. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Nataka uchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kuona ati hapo unakaa ama hapo mahali huko ndipo peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anataka uchukue hatua. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ili Bwana na yeye akakufungulia milango.
Amen.
Unajua watu wengi wanasemanga nikiachilia nitafanya nini? Sitakufa kabisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Kweli kweli.
Lakini hao walichukua hatua akasema tunaachilia leo. Hapa tunatoka.
Amen. Hallelujah.
Tukienda mjini tutakufa. Bwana Yesu asifiwe. Na tukizidi kukaa hapa tutakufa tu.
Amen.
Kwa hivyo tutaendea hao maadui.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hizo nyumba za biashara kubwa kubwa zenye unaona uwezi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unaweza, Mungu anangoja uchukue hatua.
In the name of Jesus.
Hiyo nyumba ya unataka kukaa hiyo, unaona hauwezi kulipa.
Amen. Hallelujah.
Bwana anangoja uchukue hatua ili akakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama tuko pamoja.
Tuko pamoja
Tuko pamoja kanisa.
kabisa.
Amen.
Amen. Na kishindo cha farasi kama kishindo cha jeshi kubwa, wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hao ni maadui wanafikiria, si ati wameona.
Amen. Amen.
Sister, maadui zako si ati ni kuona wataona, ni kufikiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakafikiria katika mawazo yao, hao wana wameajiri majeshi wengi. Kwa hivyo tufanyeni, wacha tutoroke. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio tunasema siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Sababu hata sisi tuko na malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hawa wana ukoma wanne, kile ambacho kilisikika ni Mungu alifanya ngurumo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Naamini ya kwamba ni malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jeshi la mbinguni ndilo lililosikika.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kwa hiyo wakaondoka wakati wakakimbia kungali kiza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo cha vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuna kitu mnataka tuelewane.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zamani ukiwa na ukoma ulikuwa unatengwa.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hawa wana ukoma walikuwa wametengwa nje ya mji, kumaanisha hawangekaa ndani ya mji na ukoma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo walitengwa na familia zao, wakatengwa na marafiki zao, wakatengwa na mfalme wao.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Lakini wakakuja wakawa msaada ya wale ambao waliowatenga. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Wewe unaweza kuwa msaada kwa hiyo familia ambayo inakuona wewe haustahili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Unaweza kuwa msaada kwa hiyo kijiji ya kwenye ambao wanakuona mkusoma ama hamna kakitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hao watu walipofika pale, walipoona chakula, wakakula wakashiba kwanza, wakasema hivi tunafanya si vyema, wacha tuende tukaambie mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hawakuwa na roho ya ubinafsi.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawakuwa na roho ya ubinafsi.
Amen.
Hebu tusikie walifanya nini?
Katika hema moja wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha, wakarudi wakaingia katika hema ya pili.
Aha.
Vile vile wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si mema. Leo ni siku ya habari njema, na sisi tunanyamaza mkingoja hata tutakapo pasuka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo sijui kama mnajua fumbo liko hapo. Sijui kama kuna mtu anajua fumbo liko hapo. Haya tunayoyafanya si mema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu Mungu akikubariki, wacha wajue amekubariki.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kunyamaza, mwambie Mungu amenibariki.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Kwa sababu kama wangeenda wakule peke yao na wanyamaze, wale watu hawangejua.
Amen.
Waliowafukuza hawangejua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waliowatenga hawangejua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sasa kwa sababu Mungu ametubariki, kujeni muone vile Mungu wa wakoma anafanya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijui kama mnajua ukoma ni ugonjwa mgani. Ukoma brother, unakatanga. Ukishika kama ni kidole unakata. Ukishika kama ni mkono unakata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka uone hao watu wakijikokota brother, wameshikana tu.
Amen. Amen.
Wanajikokota tu.
Amen. Amen.
Wanaenda huko. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hao watu hata kama wako na nguvu ya mwili, lakini Mungu aliwatumia katika nguvu ya kiroho kufukuza wale Washami.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio tunasema si kwa nguvu ya mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Si kwa nguvu ya mikono, si kwa nguvu ya silaha, bali ni kwa nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Tutazunguka Yeriko katika roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ukuta wa Yeriko utabomoka.
In the name of Jesus Christ.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile Yeriko ambayo imezungukwa, imezingirwa kwa ajili yako usiingie, siku ya leo tunasema lazima itaanguka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana si kwa nguvu ya nini? Ya mwili, bali ni ya roho.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe.
Madhara yatatupata, basi twende tukawaambie watu wa nyumba ya wafalme.
Ehe.
Basi wakaenda wakawaita mabawabu wa mji, wakamwambia, tulifika kituo cha Washami, na tazama, hapana mtu yeyote huko, wala sauti ya mtu, ila farasi wamefungwa na punda wamefungwa na hema zao kama walivyozitaja wasiaja. Na mabawabu wakaita wakawaambia watu wa nyumba ya mfalme. Mfalme akaondoka usiku, akawaambia watumishi wake, sasa nitawaonyesha ninyi walivyotutenda Washami. Wanajua ya kuwa tuna njaa, basi tumetoka kituoni ili kujificha kondeni, wakisema, watakapotoka mjini tutawakamata hai, tena tutapata kuingia mjini. Na mmoja wapo wa watumishi wake akajibu akasema, kunradi, baada ya watu na watoe farasi watano katika hao waliosalia waliobaki ndani ya mji, tazama wamekuwa kama mkutano wote wa Israeli waliobaki ndani yake. Tazama, wamekuwa kama makutano wote wa Israeli walioangamia. Tukawapeleke tukaone. Basi wakatoa magari mawili na farasi zake. Mfalme akawatuma kuwa fuata Washami, wakasema, enendeni mkaangalie. Kawafuata mpaka Yordani, na kumbe njia yote ilikuwa imejaa mavazi na vyombo walivyovitupa Washami, wapate kukimbia upesi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ati njia yote ilikuwa imejaa nini? Vyombo na manguo.
Manguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani sababu alikuwa anakimbia, wanasikia hii mwili imekuwa ni mzito, acha tu nitoe hii nguo nikaachilia nikimbie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wacha niwaulize, au wa ukoma walikuwa wametengwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sasa hivi wamekuwa na mafuta,
Acha.
ati watasikizwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hivi wamekuwa wazuri, ati wanasikizwa.
Si ndio?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Bwana alionyesha kwamba anaweza tumia kilicho dhaifu kuaibisha kilicho na nguvu.
Naweza. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo wewe usijidharau. Bwana Yesu asifiwe. Usikae hata siku moja ukajidharau. Adui ya mwanadamu ni mwanadamu yeye mwenyewe. Adui yako ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nikuja nikuangalie mimi nikudharau na nikudhihaki nikwambie ni bure kabisa. Na kweli wewe ujione wewe ni bure, utakuwa bure.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Nikikuita maskini na kweli uangalia ati hata kiatu yenyewe sijanunua, kweli mimi ni maskini. Nakwambia utakuwa hivyo.
Amen.
Lakini ukasema nikakwambia ni maskini, unasema mimi si maskini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukatae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna siku hiyo neno itakupata. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Tunajifunganga sisi wenyewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajilaningi sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nifungulie Isaia 9.
Hallelujah.